Vita ya ufungaji bora katika ligi ya Hispania imeanza sasa kwa kasi sana, ambapo inahusisha Karim Benzema kutoka katika klabu ya Real Madrid, lakini pia ikimhusisha Lewandowski yeye akiwa katika klabu ya Barcelona. Siku ya jana kulishuhudiwa michezo ambayo iliyokutanisha Real Madrid ambao walikuwa wakicheza dhidi ya klabu ya Espanyol, lakini pia klabu ya Barcelona wao pia walikuwa wakicheza na klabu ya Real Valladolid, ambapo ikashuhudiwa Lewandowski akifunga magoli mawili. Wakati huko pia katika upande wa mechi ya Real Madrid nao Karim Benzema naye akiwa amefunga magoli mawili. Barcelona wao wakiwa wameshinda magoli 4-0, Lewandowski akiwa amefunga magoli mawili, Pedri akifunga moja, lakini pia Roberto naye akiwa amefunga goli moja. Kwa upande wa Real Madrid wao sasa Vinicius Junior naye pia aliibuka kwa kufunga goli katika matatu ambayo siku ya jana Real Madrid wamepata ushindi, wakati Benzema Karim huyu yeye akiwa amesukumiza magoli mawili. Sasa kile ambacho kinaonekana kwa sasa ni kama vita kwa mwaka huu ya kuwania kiatu cha mfungaji bora itakuwa ni kali sana, ni kati ya Karim Benzema pamoja na Lewandowski ambao kwa sasa mpaka hivi sasa wanaambiwa kwamba tayari Lewandowski ana magoli manne katika ligi kuu ya Hispania, wakati Karim Benzema yeye akiwa na magoli matatu. Nimeona wachambuzi mbalimbali wa michezo hata hapa Tanzania, kila mmoja akitoa maoni yake, wao pia wakibaki katikati wakijiuliza hasa ni nani ambaye ataibuka na kiatu hicho, huku Lewandowski anaonekana kama anakuja akiwa ni moto kwelikweli. Msimu anauanza vyema kabisa akitoka katika klabu ya Bayern Munich ambayo ametumikia kwa muda mrefu na pia kupata nayo mafanikio makubwa, na sasa amejiunga na klabu ya Barcelona akiwa na mwanzo mzuri kabisa wa msimu. Unadhani nani ambaye ataibuka na kiatu hicho cha ufungaji bora? Weka komenti yako hapo chini na sisi pia itatufikia.